Ni mchezo wa marudiano kati ya timu ya taifa ya Zanzibar Heroes dhidi ya timu ya Super Eagles kutoka Nigeria. Hapa katika viwanja vya Mauzi ndio umeweza kuchezwa mchezo huo na kuweza kutoka matokeo ya 2-2. Niweze kukumbusha kwamba tu katika mchezo wa nyuma uliochezwa tarehe 28 pia ilitoka matokeo kama haya ya 0-0 hapa hapa katika viwanja vya Mauzi Dome visiwani Zanzibar. Kocha pamoja na wachezaji kutoka katika timu zote hizo mbili wako hapa kuweza kuelezea mchezo ulikuwaje, dakika 90 za mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi gani na waliweza kufanya vipi mpaka matokeo hayo kuweza kupatikana katika mchezo huu.
Kumaliza mechi tukiwa wazima na mechi nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kwa kiasi chake, hasa kwa wachezaji wangu nawapongeza sana kwa sababu wamecheza, tulikuwa kwa nyuma kwa goli mbili. Tumerejesha goli na bado tukawa tunatafuta nafasi nyingine ya kuscore. Kubwa katika first half hatukufanya vizuri kwa sababu wachezaji wachanga walikuwa na gain experience. Tumepoteza mechi, tumefungwa goli mbili kwa sababu ya hofu ya wachezaji, lakini baadaye tumeitumia Zanzibar Hero ile yenyewe ambayo inatisha kila siku. Kwa hivyo tumepata matokeo. Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli. Mechi tofauti ya mechi iliyopita na hii ya kwanza, tulikuwa sana defensive, tunaandaa misingi ya ulinzi sana. Kwa hiyo tulilinda sana, lakini hii imebidi second half lazima tujitoe kwa sababu tuko nyuma kwa goli mbili. Tukaona bora tujitoe tupate nafasi, na kwa kweli timu wachezaji wamefanya vizuri, tumescore goli mbili. Zanzibar ipo, Zanzibar ipo na Zanzibar ina wenyewe kama mnavyoiona. Kwa hiyo ni picha halisi ya kuwa tunaweza na vijana wapo wengi kwa sababu key players hao wako katika national team ya Tanzania. Tumewatumia vijana na tumeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema tumefanya vizuri kutokana na timu ambayo tumecheza nayo, ni timu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana wachezaji wetu, tunawapongeza pamoja na benchi langu la ufundi, tunashukuru.
Naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa na ushindani wa hali yake. Kipindi cha kwanza kusema kweli tulifeli kwa sababu tulikuwa tunalinda sana. Tulikuwa tunajilinda sana na tulifanya mistake ndogo ndogo ambazo zimetugharimu wakatufunga. Lakini kipindi cha pili baada ya kwenda half time vyumbani, walimu wakatuambia tutulie, tupunguze pressure na tupunguze makosa na tujitoe na tukimbie kwenye nafasi. Ndio kama ulivyoona tumeingia, tumepiga mpira nyuma yao, tumepata nafasi, tumesawazisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri. Kwa matokeo haya, ujumbe wangu kwamba la kwanza kwanza niombe washabiki na wanasoka wote wa Zanzibar, inapotokea swala kama hili wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao kwa sababu hii ni ya kwao. Na chengine mimi najisikia vizuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuitwa katika Zanzibar Heroes. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupata manani mazuri kama matokeo kama haya.
Actually, the first game was really a nice game because I think that's our first international friendlies, and we had to put effort to see the way Zanzibar are playing, and I can actually say they are a good side too, because if you watch the first match, we were actually playing, we were defending and all that. They were playing to pattern, and we too, we have our own pattern that the coach taught us, and we were playing strictly with it. So, and for the second match, you can see we played well, but it just happened that way. And it was really a very, very bad one for us. But we're going to go back, we strategize and know what we're going to do next. It really saddens us because this was not what we were actually expecting. We played well in the first half, both first and second half, we did well, but it just happened that way. So we're just going to go home, we strategize, talk to ourselves, bring our momentum up again and see what we can do. It doesn't matter. We're actually preparing back from Nigeria before we come to this place, and I can say the boys' heads up, like the boys' head are very high up there. They wanted something from the CHAN, even me too. We're all working in progress, and we hope that we're going to win the CHAN tournament.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mauzi Dome, mimi ni Spotlight wako Jamila Ubwa, Leaders TV, wajibikaji ni msingi wa maendeleo.